Kwamba huenda wanafunzi waliokuwa wakisomea shule ya Goodrich katika eneo la Mukuru kwa Njenga wakachelewa kuanza muhula wa kwanza kwa masomo kufuatia utata wa ardhi unaogubika shule hiyo. Hii ni kutokana na mvutano kati ya wamiliki wa shule hiyo na serikali ambao wamesababisha shule hiyo kuvunjwa na wakazi wanaosema iko kwenye ardhi ya umma. Kazogunga na mengi zaidi.
Moja baada ya nyingine, machifu wa eneo hili la Mukuru kwa Njenga, eneo bunge la Embakasi Kusini, wakitembea kuweka alama katika majengo ambayo yanakisiwa kuwa katika ardhi za umma. Nyumba hizi ambazo watu wanaishi, kanisa hili la Kware Pentecostal pamoja na shule hii ya Goodrich Senior School zikiwa miongoni mwao.
We don't have a pure public school within Embakasi South. Why? Because of the grabbers. It is not only Goodrich. We also have other schools.
Sisi watu wa Mukuru kwa Njenga, naongea tu nikiambia Mangoa na Matiang'i na President Uhuru Kenyatta, hatujawahi enjoy pre primary education.
Kulingana na kauli ya naibu kamishna wa Embakasi Kenneth Gitonga, kulikuwa na mazungumzo kati ya umiliki wa shule ya Goodrich na serikali ili kuifanya shule hiyo kuwa ya umma, kwani imejengwa katika ardhi ya umma. Hata hivyo, uhasama uliingia wiki jana ambapo watu wanaokisiwa kuhusika na mmiliki wa shule hiyo Gideon Kialo kudaiwa kuvamia na kuharibu rasilimali ya shule hiyo. Hata hivyo, kauli hii haijathibitishwa na mmiliki huyo. Naibu kamishna akisisitiza kwamba shule hiyo ilijengwa na shirika la ndege la Kenya mwaka 1996, mahali ambapo ilipaswa kujengwa taasisi tatu za umma ikiwemo shule, kanisa na hata ofisi za utawala. Kufikia sasa haijabainika iwapo wanafunzi watapata fursa ya kuanza masomo yao muhula wa kwanza kama ilivyopangwa na serikali au la. Kazogunga, Runinga ya Citizen.